Bwana karibu na jina langu naitwa Jebison Paul. Basi leo nataka tufahamu asili ya jina Afrika kupitia nadharia ya kabila la Waafrika, jamii ya watu walioishi katika mwambao wa bahari ya Mediterranean katika Afrika Kaskazini. Kwa ujumla, historia ni kumbukumbu ya maisha ya mwanadamu duniani, hasa ile tarehe iliyosajiliwa na kuhifadhiwa katika vitabu, maandishi mbalimbali na simulizi au hekaya za mapokeo. Ingawa historia iliyobebwa katika simulizi na hekaya huchukuliwa na baadhi kuwa haina nguvu kwa kukosa ithibati ya maandishi, bado hivi ni vyanzo muhimu vya historia. Mara nyingi historia iliyoko katika maandishi huwa imehifadhiwa katika simulizi na hekaya kwa muda mrefu kabla ya kuandikwa. Historia ya dunia inasema kuwa binadamu wa kwanza aliishi barani Afrika na mifupa yake iligundulika Afrika, tena katika nchi ya Tanzania, na dunia nzima inajua kuwa mtu wa kwanza aliishi hapa duniani aliishi Tanzania. Wakati huo huo, historia inadai kuwa sehemu ya kwanza kwa binadamu kustaarabika na kuendelea kisayansi ilianzia hapa hapa Afrika, tena huko Afrika Kaskazini katika nchi ya Misri hapo kale. Bara la Afrika lilishuhudiwa matukio mengi ya harakati za mwanadamu kuliko mabara mengine ya ulimwengu. Wataalamu wa athari wamegundua athari za binadamu zinazorudi nyuma kufikia hadi miaka milioni 4 na athari za ustaarabu wa Misri wa kale huo Misri na wa Tunisia na sehemu nyingine za Afrika Kaskazini katika karne ya 9 kabla ya Kristo. Hivyo basi, mwisho wa siku utakuja kugundua kuwa bara la Afrika lina historia ndefu sana, lakini wewe kama Mwafrika unapaswa ujue kuwa kuna tofauti kubwa kati ya maneno haya Mwafrika, Waafrika na bara la Afrika. Wakati tukifikiria tofauti ya maneno hayo, hebu tuone asili neno Afrika. Lakini kabla ya kupata historia ya neno Afrika, kuna mambo machache ya kufahamu. Harakati za madola makubwa Warumi na Waarabu ziliweza kuonekana kabla karne ya 4, na Waarabu walianza kuingia Afrika huko Habasha, Ethiopia tangu karne ya 7 na kutangaza dini ya Uislamu na kueneza katika maeneo mbalimbali ya Afrika pamoja na kuanzisha biashara ya ustaarabu na kuimarisha mamlaka zao katika Sudan wakati wa tangu karne ya 8 baada ya Kristo. Himaya ya Ghana, Mali na Songhai zilikuwepo zikijulikana kwa utajiri mkubwa wa biashara stawi iliyokuwa ikifanyika wakati huo ya dhahabu na bidhaa zingine. Mwisho wa karne ya 15, himaya ya Songhai ilikuwa na nguvu kuweza kuitia chini ya utawala wake mamlaka ya Mali. Sehemu nyingine za kusini mwa Afrika zilikuwa wakati huu hazijulikani sana na historia yake ilikuwa bado haijasajiliwa. Twende kazi sasa. Kwanza, Afrika ni bara la pili kwa ukubwa za kilomita mraba 30,221,532 lenye idadi ya watu zaidi ya bilioni 3. Kwa sasa bara hili lina nchi zisizopungua 56. Kijiografia, bara hili limezungukwa na bahari kubwa, kwa mfano bahari ya Hindi, Antarctic. Na bara hili linagawika katika sehemu kuu nne, yani Afrika Kaskazini, Afrika Mashariki, Afrika Kusini na Afrika Magharibi. Historia ya neno Afrika inaongozwa na nadharia mbalimbali, mojawapo ni nadharia ya kabila la Waafrika, Afri tribe. Waafri ni kabila ambalo lilikuwepo kwa miaka mingi huko Afrika Kaskazini, na historia inasema kuwa Waafrika hao walikuwa na vita na watu wa Ulaya muda mrefu sana, kuanzia miaka ya 400 hadi ya 100 kabla Kristo. Na moja kubwa ilikuwa ni vita vya Punic ambavyo vilihusisha mapigano kati ya Wacarthage, wa Tunisia kwa sasa na Waroma. Waroma walipofika katika mji wa Carthage walikuta watu kabila la Afrika inamaanisha ambao kwa wakati huo hawakujulikana waliitwaje kwa sababu za kukosekana kwa maandishi. Inasemekana kuwa sababu za Waroma kuwaita Afri ni namna ya uongeaji wao Na muonekano wao hasa wa rangi. Historia inaeleza zaidi kuwa Waroma kwa lugha yao walitamka Africus wakimaanisha the land of Africa, yani nchi ya Afrika. Tafsiri kutoka kwa Kilatini. Na kwa kuwa hiyo ndiyo sehemu ya kwanza kufika na ndiyo sehemu za mwanzo miji kuendelea, wakaandika habari zote juu ya ardhi yao, yani bara la Afrika. Kuanzia hapo maeneo hayo yalifahamika kwa Africas, na kutokana na miingiliano ya watu mbalimbali, watu wengi hasa hasa Waarabu walishindwa kutamka Africas na kujikuta wakitamka Afrika, na hapo ndipo asili ya neno Afrika lilitokea. Jambo la kusisitiza ni kwamba hii nadharia tu ambayo ilianzishwa kwa lengo la kutoa ufafanuzi na kuwa nadharia zingine pia. Na zaidi wa Afrika tunapaswa kufahamu kuwa asili ya mambo. Na basi leo naomba niishie hapa. Jina langu naitwa Jebison Paul. Kwa mengine zaidi unaweza kutucheki, kikubwa usahau kusubscribe kwa mambo mengi zaidi ili tuweze kuwa pamoja. Sina la ziada. Jina langu naitwa Jebison Paul. Usisahau kusubscribe hapa